Naitwa Lucas Omondi Oloo toka sehemu za Bondo huko. Masomo yangu sijasoma sana, nimefika class 8. Nilianza jua kali 2000 ambayo nilikuwa nimekuja Nairobi, nikaanza kujifunza jua kali ya welding. Nikafanya kazi ya welding kama trainee kwa 1 year, nikamaliza 1 year 2001. So nikaanza kukua fundi, nikafanya fundi kwa workshop za watu kwa miaka kama 10, nikaanza yangu. Nilipoweka workshop yangu nilipata mali ambayo ni temporary, mali nilikuwa naweka vitu, nikawa na challenge ya watu kuingia na kuiba. Nika come up ili niweze kununua umbwa ndio iweze kulinda hiyo biashara yangu kidogo kidogo. Kanunua breeder ya umbwa German Shepherd kwa sababu ni intelligent kwa ulinzi, imenisaidia kulinda biashara yangu. Sahii tumekuwa at least cause tunaweza shika plot mzima, tujenge plot, madirisha, tuweke grills, milango, curtain rails, tunafanya kazi ya tent, tunaweza jenga tent yoyote ile mtu anataka, 100 seater, 50 seater, 11 by 11, gazebo, yote ile mtu anataka tunajenga. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Nilipotoka mahali nilikuwa nafanya kazi, nikapata sehemu tena ambayo ni kubwa kidogo, ni kumaanisha tunasonga mbele. Nikaamua nitafute vijana ambao wanaweza at least nikuze vijana pia. Sasa hii niko na vijana kama 5 ambao wananitegemea. Tume come up na kulisha dogi, tukaona pia hiyo ni biashara, so tukaanza kubreed umbwa ya German Shepherd. Hizi dogi zimetusaidia katika kulinda pale tunafanya kazi. Mtu akikuja kununua tunauza, size ile anataka, akitaka kidogo tunauza kama 15,000. Tunauza kubwa, kuna kubwa ya 30, kuna kubwa ya 50, then kuna ya 70. Tunafanya vibanda za mabati, tunajenga vitanda, double deckers, single. Nao tume come up na mambo ya gari. Nimesomea gari pia kidogo mahali kule Lusaka Road inaitwa Volvo. Volvo nimefanya kazi ya tuktuk, bodyworks za lori. So tunafanya hivyo. Tuktuk tunafanya ni kwa sababu area saa hii ndio tunafanya mingi, ni kwa sababu mahali tunaishi saa hii ndio ziko mingi. Hizi gari zingine pia tunatengeneza body, tuko na mechanical, milango kama hazifungi vizuri tunatengeneza milango, tunapiga rangi. Tunajua tutasonga mbele. Dream yetu ya maana ni kusonga mbele. But sana sana mimi napenda kukuwa na vijana kwa sababu natoa vijana kwa mambo ambayo sio mzuri. Mtu anaweza kuwa mwizi, unamuadvise, unamwambia tukifanya hii, tukifanya hii tutasonga mbele. So nina dream kubwa sana kusonga na vijana mbele. Tusikuwe na workshop moja, naweza kuwa na workshop mingi ambayo vijana wako wasikuwe na mambo ingine ambayo sio mzuri, ama wajikute katika hali sio sawa. So vijana wasife moyo, but washikilie, kwa sababu hakuna kitu kigumu wala kibaya. Kazi yoyote ile mtu ameshikilia na kuwe na imani atakuwa atasucceed.